Ile sura ya 3
We will read verse 1 up to verse 3.
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 3.
And it says,
Nayo inasema,
since if you're there, you say amen.
Kama uko pale hebu sema amina.
If you don't have a Bible, you can just come near to your neighbor
Kama huna Biblia unaweza ukachungulia kwa jirani yako hapo,
so that we can share the word of God together.
ili twende pamoja.
It is important if we look into scriptures.
Ni muhimu sana kama utakuwa ukiangalia maandiko.
Scriptures are not just the written words.
Maandiko si maandishi tu ya kawaida.
Scriptures is revelation.
Maandiko ni ufunuo.
The more you look into it, the more God reveals to you something you have never seen.
Jinsi unavyozidi kuyatazama ndivyo jinsi Mungu anajifunua kwako.
When you're looking into scriptures, you're looking into the Spirit of God.
Unapoangalia maandiko unaangalia moyo wa Mungu.
That is why it is important, it is imperative to have a discipline of reading scriptures for yourself.
Ndio maana ni muhimu na ni lazima ukawa na nidhamu ya kusoma maandiko wewe mwenyewe.
The church in Africa is going down every day
Kanisa katika Afrika limekuwa likishuka kila siku kwa sababu ya mambo mengi.
because of many factors. But one of them is that believers do not have the discipline
Lakini moja ya hayo kwa sababu ni moja wao ni kwamba waamini hawana ile nidhamu
of reading scriptures for themselves.
ya kusoma maandiko wao wenyewe.
So they wait for someone to read for them scriptures.
Kwa hiyo wanasubiri wasomewe na mtu mwingine.
They wait for someone to interpret for them scriptures.
Wanasubiri mtu mwingine ndio atafsiri kwa niaba yao.
That is very dangerous to your faith.
Hiyo ni hatari sana kwa imani yako.
Today, everything that is not of faith
Leo kila kitu ambacho sicho cha imani
has been taught to Pentecostal believers.
kimekuwa kikifundishwa kwa Wapentekoste,
Because Pentecostal believers,
kwa sababu waumini wa Kipentekoste
they wait for someone to read for them scriptures.
wanasubiri kwa mtu mwingine awasomee maandiko.
I want to challenge you.
Nataka nikupe changamoto hii.
The Bible you have is in your own language.
Biblia ulionayo iko katika lugha yako mwenyewe.
Read it yourself so that you can get revelation about your faith.
Soma mwenyewe ili upate ufunuo kuhusu imani yako.
The biggest prophet of your life
Nabii mkuu katika maisha yako
is not a man from Uganda.
sio mtu kutoka Uganda
He's not a man from Zambia.
wala sio mtu kutoka Zambia.
It's the scriptures that you have in your hands.
Ni maandiko ulionayo mkononi mwako.
The more you read the Word of God,
Zaidi unavyosoma yale maandiko
the more the Word of God reveals you.
ndivyo zaidi neno la Mungu linajifunua kwako.
The Bible says, whatever was written was written concerning you.
Biblia inasema kila kilichoandika kimeandikwa kukuhusu wewe.
What you see in scriptures,
Unachokiona kwenye maandiko
it is not talking about Jesus of Nazareth.
sio kile kinachozungumza kuhusu Yesu wa Nazareti.
It is talking about you, the Tanzanian.
Kinaongea kuhusu wewe Mtanzania.
It is talking about me, the Ugandan.
Inaongea kuhusu mimi mtu wa Uganda.
That is why it is important you read scriptures.
Ndio maana ni muhimu usome maandiko.
Tell yourself, I will read scriptures.
Hebu jiambie mwenyewe, ninasoma maandiko.
Amen. Amen. Let's read scriptures for ourselves.
Hebu tusome maandiko sisi wenyewe.
Learn to read scriptures for yourself.
Jifunze kusoma maandiko wewe mwenyewe.
One day I was preaching in the church,
Nilipokuwa nikihubiri kwenye kanisa, nikawaambia Jumapili ijayo
and I told them, next Sunday, I am coming to talk about lies
ninakuja kuzungumza kuhusu uongo
and the spirit of lying.
na roho za uongo.
And I want you to go back home.
Nataka ukirudi nyumbani
You read the book of Matthew,
ukasome kitabu cha Mathayo
chapter 17,
sura ya 17
verse 120.
mstari wa 120,
And everybody said, amen.
na kila mtu aseme amina.
So the believers went home,
Kwa hiyo waamini wakaenda nyumbani na Jumapili iliyofuata wakaja.
and next Sunday they came back. I asked them a question.
Nikawauliza swali, wangapi kati yenu walisoma Mathayo sura ya 17 mstari wa 120?
How many of you read Matthew chapter 17, verse 120? Everybody rose up their hands.
Kila mtu akanyanyua mkono juu.
And I said, you are the right people
Nikasema nyie ndio watu sahihi niliokuwa nawatafuta kuwahubiria.
to preach to. Because truly, Matthew chapter 17, verse 120
Maana ukweli Mathayo sura ya 17 Mstari wa 120 Haipo kwenye Biblia.
does not exist in the Bible.